Sawa. Anachosema Skills is very correct. Procedure ya Tanzania iko different kidogo kuhusu masuala ya DNA. Sawa.
Okay.
Wewe unaweza ukampata mwenza wako ukaomba mridhie, ambapo process itakuwa ni rahisi zaidi, lakini mwisho wa siku inabidi itoke amri ya mahakama. Sawa. Kwa mkiridhiana, process ni rahisi, mtaenda mtaongea na mahakama, mtamuelezea hakimu pale lengo lenu na madhumuni, na kibali kitatoka, mtaenda ku fanya kupima.
Kupima. Mwanamke hataki.
Bado ndio maana mahakama iko pale. Yaani wewe inabidi utoe sababu zako za msingi za kwa nini, na sio kwamba unajua mimi najua mpira sana, lakini huyu nikimrushia hata kutwa nalikosa kwenye teke, haiwezi akawa mwanangu. Haziwezi kuwa sababu hizo. Sababu lazima ziwe na msingi.
Okay. Na naomba niulize hapo tena. Yaani kwa sababu mkemia mkuu ndo ana ridhaa thabiti ya kuruhusu au kupima DNA,
Yeye sio kuruhusu, yeye ni utekelezaji tu.
utekelezaji.
Eh,
Je, hakuna hospitali nyingine nje ya mkemia mkuu zinaweza kufanya hilo jambo?
hospitali zipo, lakini mwenye ridhaa ya kisheria ni mkemia mkuu, ndio ripoti yake.
Kuthibitisha ni nini hiki?
Sio labu ya Aga Khan Hospital ama labu sijui ya Twendi.
Ushakutanaga na ile shangazi anakwambia wewe kuwa makini.
Sio wako sio wa kwetu.
Huyu sio wa kwetu. Anasema sio wako. Huyu sio wa kwetu.
Sio wa kwetu.
Amemaliza, unaona kwa nini? Analialia ovyo, si atudekagi. Umeelewa scenario hiyo? Then ukumbuke unaambiwa ni baba. Sasa unafika point ya kwamba wewe unachohitaji ni kuthibitisha kwamba huyu ni wa kwangu au sio wa kwangu.
Kisiri sasa.
Yaani hapo kisiri, asijue.
Mke asijue. Okay.
Yaani natumia njia gani sasa kama lazima eti mke wangu aridhie?
Cha msingi tunaangalia haki za mtoto, hiyo ndio paramount. Nitakurudisha, sikumbuki ni mwaka gani, lakini kipindi akiwa mheshimiwa waziri wa naamini alikuwa ni waziri wa sheria na katiba kipindi hiko akitoa hii kauli, Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, sawa, alizungumza akasema, asilimia kubwa ya baba tuliokuwepo Tanzania, we are social fathers. Hiyo hayo mapendekezo, kwa sababu kipindi hicho kulikuwa na mjadala mkubwa sana wa DNA na kupata nani baba mzazi, biological fathers na vitu kama hivyo. Akasema tukipita ruti hii tukataka twende huko, then mfumo wa familia ambao tunao consider very sacred, sawa, utavunjika, utabomoka.
Okay.
Hivi imetokea mimi na Skizi ni ndugu, mtu na kaka yake, japo siwezi kuwa mtu na kaka yake na ubweke, sawa?
Mimi mwenyewe imenishangaza huo mfano
Mimi kaka mtu, huyu mdogo wangu, sawa? Tumekuja ku find out au mshua wetu kaja ku find out ukubwani kwamba sisi si watoto wake wa biological, si ndio? Lakini mshua wetu ana hela ya kueleweka, ambaye ndio wewe. Sasa tunaassume kisheria sisi tuna haki kwenye mali zako.
Wanaoanza kwenye haki ya kurithi mtoto ambaye amezaliwa na marehemu wa kuzaa, afu wa pili ni adopted. Kiswahili nahisi ni aliyoakisiwa, I think.
Mtoto wa
wa kufikia.
sio wa kufikia, wa kuasili.
Adopted child. Wa kuasili.
Mimi Kiswahili nimepata banda
Yes.
Sina uhakika.
Azania Secondary School.
Haya.
Wa kuasili.
Joseph.
Sasa mtoto akishaasiliwa, sawa, anachukuliwa kama mtoto aliyozaliwa na ana haki zote za mtoto aliyezaliwa, pamoja hajazaliwa na huyo marehemu, lakini akiasiliwa.
Bado kuja kufikiria.
Na hiyo ni procedure ambayo inafanywa. Yaani wewe katika mstari, kama huyu mzee ana watoto, huyu marehemu ana watoto ambao wamezaliwa naye au wameasiliwa naye, wana haki zaidi yako wa wewe uliolelewa. Sawa, unless Umekwenda mahakamani ukaithibitishia mahakama kama hawa watoto walimtelekeza marehemu kabisa, mimi aliyenilea ndio nilikuwa namhudumia mpaka siku ya kifo chake. Kama kipindi cha uzazi, mama anapoenda kujifungua hospitalini, sawa, DNA ipimwe immediately.
Hapo hapo.
Akishajifungua wapime DNA ili baba atambulike mapema.
Kama kaa mambo yanaenda.
Salama. Karibu karibu Jose.
Karibu bwana.
Sawa, Bro Jeff, kiuhalisia kwa situation yoyote unaweza ukatatua ukataka kucheck DNA.
Mimi? Hapana.
Unamshauri mwanaume akikutana na situation kama hiyo, anashauri apime DNA? Skills.
Namshauri.
DNA ni sio lazima.
Wewe binafsi ukikutana na situation kama hiyo utacheki DNA?
Yeah, sio lazima. Yes, sio lazima, ila ni muhimu kwa sababu unapokuwa uncomfortable na mtu unayelala naye kitanda kimoja kila siku, inakuwa ni rahisi zaidi kuacha hayo mambo yaende kuliko kila siku kulala kitanda na mtu mmoja ambao una kinyongo.
Una kinyongo.
Ni vyema ukasema kabisa huyu sio mwanangu, ukajua sio mwanangu. Wanasema heri nusu shari kuliko shari. Heri shari kamili kuliko nusu shari, sio? Kwamba bora aende kuliko kila siku unakuwa unasema tu ah, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, bora upime.
Yes.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kikubwa, kama nimelea mimba,
Ehe.
Nimelea mimba miezi 9, nimeenda hospitalini, mtoto kajifungua, mtoto nimelisomesha limekuwa, yaani huyo hata kama sio wa kwangu, huyo sio wa kwangu.
Na miaka 15, alafu kama ukiliangalia kama wewe yani.
Mimi binafsi, yani haina maana yoyote, yaani kitendo tu kile cha kulea
Unaelewa DNA haina maana. Nimekuuliza
Wote wamesema sababu.
mimba miezi 9.
Siku zote bora ujue nina competition. So ujipange, hata kama utaendelea kukaa naye, ujue kuna mwamba fulani. Kwa hiyo you stay cautious
Sawa. Mimi binafsi yangu nadhani nitasoma comments Boma la Mabingwa next week, lakini binafsi yangu mimi baba ana mchango mkubwa sana katika malezi ya mtoto, kumshape mtoto.
katika kumshare.
Kwa hiyo kama baba na nimegundua huyu si mwanangu, kumjulisha yeye mimi si mwanaye, kitendo ambacho sitafanya. Kwa hata uamuzi wa kwenda kucheck DNA sitaufanya kwa sababu kubwa mbili. Nasema ukiliba bomu ukilitupa linalipuka na usipolitupa linalipuka. Huwezi kubadilisha kilichopita na haujui kinachokuja kutokea.
Unafungua Pandora's box.
Yes, kwa hiyo mimi nachoamua, yaani hata nikiambiwa na shangazi, mamangu nani, I won't go check on DNA.
Karibu kwenye Boma la Mabingwa. Boma la Mabingwa.
Sasa Jose, kuna kwa kila msanii, kwa kila mchezaji na kwa kila binadamu yoyote, waga anaamini kuna kitu alishawahi kufanya ndo kikampa apite, yani tunasema go through. Wewe ni kichupa gani ambacho umekifanya unakiaminia kwamba vyovyote nitapofanya lakini hichi nakiaminia, yani hili ndo jiwe langu? Kwa yani ni video gani ambayo unaiamini kwamba umefanya hautakuja kuirudia kwa ukaribu?
Unajua kazi zetu zina tofauti kidogo. Kila kazi ina changamoto yake, kila kazi ina mapokeo yake, kila kazi ina faida yake, kila kazi ina raha yake. Tofauti haziwezi kufanana. So mimi ninaweza kusema kazi ambayo nilifanya kila mtu aka appreciate, bwana wewe dogo ni noma, ni kazi ya dadangu mmoja anaitwa Tami the Baddest. Huko nyuma sio kama sija kufanya, shafanya nyingi, kila mtu tu anasifia ile kawaida, yani okay, dogo noma anaweza. Lakini hiyo kazi nilifanya kitu cha tofauti kabisa kabisa, kwa sababu nili shoot video kwa concept ngumu sana ambayo kimsingi ilikuwa ni hakuna director ambaye alikuwa aliwaza kufanya kitu kama kile. Kwa kitu cha tofauti, na kila mtu ali appreciate color, movement, shots, yani kila kitu mtu, afu ilikuwa mdogo mdogo, kwa kila mtu alishangaa. So ile ni kanifanya kwenye ma studios nini, sababu Tami hakuwa star mkubwa, lakini alikuwa anafahamika kwenye ma studio nini kule, nikawa ndo naonekana noma sasa. Lakini kipindi hicho Nishaenda kwa Mesen Selekta kipindi kile, nishaenda kwa Brother Duli, nishaenda studio nyingi, nishaenda sehemu nyingi nyingi, lakini ile ilionyesha utofauti na unoma wangu. Kuanzia pale sasa ndo ya kubwa za kufanya zile kazi kubwa za pia za pesa nyingi kuanzia pale sasa. Ya hiyo scenario naikumbuka kabisa, na mtu ambaye namkumbuka ambaye alinipa big up nyingi sana ni Bob Maneke, producer Maneke. Nakumbuka nikutana naye Big Bond pale. Ya video nilikuwa nimeweka kwenye simu nikamplaya pale, akaona akaniambia, da mdogo wangu unoma. Yaani kama ndo umeanza hivi utafika mbali.
Natamani kufahamu wewe ulikuwa karibu sana na Lucas Swahili.
Ya.
Ukaribu ulianzaje? Uliishia wapi? Na sasa hivi mkoje?
Ukaribu wetu haujaisha bado upo na shukuru Mungu unaendelea. Luka tulikutana naye tu kwenye mazingira ya kuna brother moja anaitwa Wycliffe alikuwa East Africa pale.
Ndio.
Nakumbuka tulikuwa kuna event nilihudhuria, nilienda kuangalia ndio hiyo wasanii wana perform na nini. Brother yule ndo akamwambia Luka huyu ndo director Jose. Mimi hicho Instagram hatuposti sana. Akamwambia ndo Jose, ndo Jose, tukabadilishana namba. Kuanzia pale Luka akawa ndo rafiki yangu na tumefanya mambo mengi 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 mpaka Luka anakuwa anafanya familia yake mpaka hivi sasa hivi ni mshikaji wangu na ukiangalia katika watu ambao tunawasiliana sana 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 kwa madirector naweza kusema ni Luka. Sawa, ni mtu ambaye ananijua, ni mtu ambaye namjua, nimekaa naye zaidi ya miaka 5 6.
Okay. Mawili. Ni ukweli kuwa wale mavixen kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa sio ajira na walikuwa wanatafuta nafasi ya kuwepo, ndio maana mkawa mnawatumia, tofauti na sasa wamejitambua. Lakini pili, ni kweli na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamenufaika kuwa na video vixen mpaka kuingia naye kwenye mahusiano na kutengeneza maisha,
Unajua wangu kitu kimoja, kwa kazi zetu ni ngumu sana kumkuta director ana date na let's say doctor au labda mwalimu au mwanasheria, kwa sababu most of the time ni watu ambao ni cycle yetu.
au mwanasheria.
Sasa mimi angalia ratiba yangu Baghdad. Mimi mfano nikitoka kushoot nitakuwa ofisini. Nikiwa ofisini labda umeenda maeneo locations mara nini, umeenda umeshoot, watu ambao na communicate nao, communicate na model, mtu wa nguo, makeup artist. Umeona watu ambao na communicate nao. Sasa mimi doctor nitakutana naye saa ngapi?
Yaani cycle yako ni ile, labda
Mwanasheria nitakutana naye saa ngapi? No, hakuna sijui. Mimi nilikuwa na mwanamke ambaye tulikuwa tumefika sehemu, lakini tuliachana kwa sababu ya zilizo nje ya uwezo wetu.
Ndio.
Umeelewa? Lakini naye mwanamke wangu pia alikuwa, naweza kusema hakuwa vixen, ila mimi ndio nilikuwa na yeye alikuwa na ndoto za kuwa mtu fulani. Kwa mimi nilikuwa najaribu kumpenyeza baadhi ya sehemu ili aweze kufika kwenye ndoto zake.
Ni kweli
Chupa
la Rayvanny ulimkatalia kweli?
Levani ya no, sasa pale kwa kashakuwa mama tena. Kwa nikamwambia tu focus na mambo mengine, haya mambo ya video tuache hapo tuna biashara tuna haikuwa wivu, no.
Namna gani? Naelewa sio wivu, yani ulikuwa unasema juzi kwamba huyu mwana aliniambia ni wivu, ndio anajaribu
Wewe Baghdad unajua. No, so wivu. Changamoto kuwa na mwanamke ambaye hayuko kwenye cycle yako, kwa sababu vitu vingi anakuwa havielewi. Kwa mfano mimi na wiki ya pili sasa narudi nyumbani saa 11.
alfajiri na unaondoka,
Siku nyingine anarudi mpaka saa 2.
yaani unaondoka jana unarudi kesho.
Sasa unajiuliza ni mwanamke gani ambaye anaweza akanivumilia hivyo? Kama haelewi interest, haelewi huu mfumo wetu wa kazi zetu tunakukesha na nini. Ni ngumu.
Kujiexplain utakuwa sana
Utajielezea mno, anaweza asikuelewe, anaweza ukampa tabu mtoto wa mtu, kumbe wewe unafanya kazi.
na kazi zenu hizi, mtu akicheki chupa anajiuliza wewe ndio unashoot sasa, mbona ilikuwa hivi
mbona mtu alikuwa karibu hapa
Na kazi zetu mara nyingi unajua, sio asubuhi wala saa.
mkawezaje?
Kazi zetu kuanzia saa 1 usiku
usiku kuendelea.
Mbali na hiyo, siku na editing, wakati tuna edit pale anaona ile binti uliokuwa unamshoot, kila akikuangalia anajiuliza Jose, hapa Gigimani ilikuwaje hapa?
kuendelea.
Kwa mkoa hili tu.
Mimi nakumbuka nishapataga kesi, nilikuwa nasafiri, nakumbuka naenda Tanga. Sasa kuna vixen nikawa na communicate naye kipindi hicho sana, mdate mwanamke wangu akaniuliza, una communicate unaongea sana nani, mnapanga mipango ya kusafiri? Wewe ni mwanamke, kaambia yeye ni vixen ambaye tunaenda naye kushoot. Nani? Fanya kaambia hapana, kwenye kazi sitaki uende na huo vixen.
Okay. Umeona sasa hapo conflict of interest.
Ikawa ni changamoto ehe. Kwa nini? Ah, mimi sitaki tu.
Sababu za msingi yeye ndo anazijua, mimi sijui. Kabisa sasa hii ni kazi nafanya nini?
Na
Lakini inabidi asikilizwe. Mbona ulimkazia kwa Rayvanny? Unanielewa?
Of course ni mwanamke wangu, nampenda, lakini sasa okay, nikatii, nikamwambia okay, cha kufanya japo si nzuri sababu nimeingiza mapenzi na kazi, nikatii, nikamwambia client bana, cha kufanya Vixen tumbadilishe. Kwa nini?
Kwa hiyo ukaleta mambo ya kibiashara.
Eh?
Ukuleta mambo ya kimapenzi na alikupa kazi ukamletea sababu za kibiashara.
Ehe.
Akamzuga tu.
Nikambadilisha, client akakubali, nikambadilisha. Lakini pia hakuamini. Ikaja nakumbuka tulikuwa tunaona kijana wangu nilienda naye kwa anashoot behind the scene. Akafuatilia akaja kugundua kumbe ile kazi na behind the scene. Akamwomba yule kijana pia behind the scene
Ili ashuhudie ameenda.
ili ajihakikishie kwamba alienda.
Akajihakikishia kama hajaenda.
Maana safari nyingi nyinyi wote mnawafanya kama mboga.
Kwa watu ambao wana akili hiyo ndio mchezo wake. Kwa mtu kuna level fulani ukishafika ya kwenye maisha, hivyo vitu huwezi kuviweka kipaumbele kwenye kazi.
Hiyo michezo na
Ni rare sana kuona directors wa Bongo wamepewa videos nyingi na wasanii wa nje rather than tunavyoona wasanii wa ndani wanaofanya video nyingi na madirector wa nje, kama tulivyoona Godfather alikuja hapa akapiga mtupa kibao, umeelewa, kina Campus.
Campus.
Kwa nini nyinyi hampati michongo? Ni kwamba mjibrandi au kuna mirija imezibwa? What happened?
Naweza kusema ukizungumzia sasa unaizungumzia kwa engo ipi? Kwa sababu sisi generation yetu ndio imebahatika kufanya kazi na wasanii wengi kutoka sana sana Nigeria. Nigeria, ukizungumzia Kenya, Uganda, hizi nchi Kongo, Burundi, hizi nchi kiukweli kwa Tanzania hakuna nchi ambayo wanatufikia kwa production. So audio, so video hakuna. Hizi nchi za karibu East Africa yote, yani hakuna. Watu ambao tuna compete nao sana sana ni wa Nigeria ambao kimsingi wameshatuacha na South Africa, lakini Nigeria sana sana kwa sababu Nigeria hata wasanii wao wako na income, yani wana kipato, wana uwezo wa kuinvest kwenye video moja, mtu anaweza akatia hata milioni 30, milioni 40, tofauti na huku.
Na South Africa.
Huku bado wasanii wetu wanajitafuta, au naweza kusema bado bajeti zao hazijawa strong, kwa sababu msanii anaona nikitoa milioni 15 kwa video moja, hiyo milioni 15 itarudi kwa muda gani? Kumbuka tuna miaka miwili kama sio miwili na nusu ndo wasanii wanaanza kupata faida kupitia digital platform. Wacha shows. Zamani tulikuwa tunategemea shows, wasanii walikuwa wanategemea shows au labda mialiko michache michache hivyo. Mambo ya ambassador hayakuwa sana. Sasa hivi ndo kuna shows kidogo, digital platform, labda kuna ambassador, kuna nini, ndo wasanii wanategemea hivyo. Na sio kwamba imeanza kuwalipa kwamba kusema wanapata sana kushinda wenzetu, hapana. Wenzetu walitutangulia na wamefika mbali sana kwenye digital platform. Na ndio maana mimi na namba ya wasanii na namba za wasanii wa Nigeria. Nigeria hawezi kutumia eti audio yangu imetoka hivi cover si. Muziki ni biashara. Yaani ile ni biashara. Unataka kusikiliza muziki wangu lipia, nenda ka stream nini, niingize.
Lipa. Sasa tunauliza kwa nini takwimu?
Kwa sasa hivi unaona, sikiza, sasa hivi ndio tunaelekea huko. So wasanii wa Nigeria kutoka kule kuja kufanya huko, sio kama hawaji, wanakuja. Changamoto ni kwamba sisi yani utandawazi tulichelewa kidogo kupata equipment zenye ubora, tulichelewa kwa sababu watu ambao wanaingiza vitu kwa ajili ya rental na nini, hatuna kampuni nyingi, tuna watu kama wawili watatu ambao ndio tunawategemea. Wale nao walikuwa bado hawajajua ni vitu gani kibiashara ni vizuri ili kuweza kukuza muziki, kukuza kazi zetu na nini. Ila sasa hivi Nigeria anaweza akaja Bongo na kafanya kazi vizuri tukiwa na kina Diamond kama 10. Yaani kina Diamond wale kama 10 tunao au 20, muziki wetu ungekuwaje?
Kwa hiyo Jose, unachotaka kuniambia ni kwamba muziki wa Tanzania haulipi.
Unalipa?
Haulipi kiasi cha kwamba kuinvest hela nyingi kwenye video moja, sio? Ndo unachotaka kusema.
No, nikisema ulipi nakuwa nakosea kwa sababu watu ukizungumzia, ukimchukulia mtu kama Harmonize anaishi kupitia muziki, Diamond mwenyewe ambaye ndo mkubwa anaishi kupitia muziki, Alikiba, Nandy, Zuchu, wasanii wote sio Frida.
Kwenu nyie kwa madirect mnaishi kupitia muziki wa Tanzania?
Yeah, mfano kama mimi chochote utakachoniona ni muziki. Baghdad ananijua.
Lakini alichokuwa anamaanisha ni kwamba ukicompare to Nigeria, artist wa kule akiletewa budget na ifanye video milioni 40,
Asiti, yeah.
Kuzungumza lolote kuhusiana na Nigeria kwa sababu mna perception mbaya maybe nikizungumza swala la Nigeria.
Kwa sababu mzetu akitoa
Wewe si Nigeria.
Mimi naomba samahani kabla hujaendelea.
Wewe ndo Nigeria.
Mimi na swali kwako, Brother Juma. Swali langu liko hivi. Adam Juma. Sawa.
Legend.
Legend mwenyewe alivyo yeye alileta equipment. Sawa. Before having the market, alileta equipment. Sawa. Alipoleta equipment akafanya kazi zake mbili tatu, then kila artist wa Tanzania akaona this is the way to go. Sasa labda unipe maoni yako, kwa nini mnasubiri market iwe tayari ndio wenyewe mlete equipment? Kwa nini msiinvest katika kuleta equipment kwanza, quality stuff ambayo hata akija msanii wa Nigeria atapata same quality kama anayoshutia Nigeria ama South, alafu wasanii wetu waweze kuelewa value ya ile kitu and charge them accordingly.
Ngoja nilijibu hili.
Yaani kwa maana zaidi ni kwamba yaweza kuwa kinachokwamisha artist wa nje kuja ni
Unajua?
Ni
quality. You get the point?
lakini na
Sio hapo
Na nyinyi hampati equipment.
director amesema
niongeze kwa Jeff. Sio tu kuwaleta wasanii wa nje kwa hizo, na kitu kingine labda msanii wa ndani anaona value
Asiye.
asiende nje
for money kwamba wewe unanishuti na simu, kwa nini nikulipe milioni 10?
Yes.
Lakini ungeniletea macanon, sijui ungeniletea sijui maredix manini, kuna drone and vitu kama hizo.
Maredex na nini
Nikikulipa milioni 10 najua kabisa value ya ile kitu
Okay, sasa
Na kwa nini mrenti?
umeniletea pale.
Kwa nini mrenti?
okay, ngoja nijibu hii. Ngoja nijibu hii. Nigeria hakuna director anayemiliki kamera. Wote
Kweli?
kuna kampuni za kurent. Na wale wako active. Kitu kikiwa kipya hata milioni 500 watanunua. So changamoto inakuja. Wewe director, let's say labda umeanza au upo pazuri, utapata wapi mtaji wa kuweka labda milioni 50 au milioni 100 ununue vifaa ulete utumie?
Na mikopo sasa hivi.
Sasa hivi unazungumzia sasa hivi. Nyuma palikuwa pana hivyo vitu vilikuwa hakuna. Unafanyaje director? Vile unalipwa milioni 5.
Umesema mwanzo kuna kampuni za kurent.
Sasa hivi zipo kwa Tanzania zipo. Nao walikuwa bado hawajaijua biashara ya rent iko vipi. Kwa mdogo mdogo mtu anajisogeza. Sasa hivi tuna kamera mpaka milioni 100, milioni 60, milioni 70 zipo.
Yeah, sure.
Sasa hivi matangazo yakifanyika hawarenti tena kutoka Kenya.
hapa mjini.
Zipo, sasa hivi zipo. So wale kazi yao nini? Wao watakuwa wawe active. Sasa hivi kuna lenzi mpya, sasa hivi kuna drone mpya, kuna nini? Kwa hiyo tunaenda na kasi ya dunia inavyoenda au wenzetu wanavyoenda. Sasa hivi tumeacha kutumia hizi drone za kawaida, kuna drone tunatumia drone inapenya hata hapa.
Labda sijui. Mimi nafikiri
Mimi nishaenda sehemu kushuti ile video ya Ozu na kibali nimelipia na kina muhuri kina kila kitu, na alikuja askari kunifukuza na watu kama 20. Sasa nikamwambia kwa nini unanifukuza hii sehemu iruhusiwi kushuti? Kwa sababu gani? Oh, mimi nimeambiwa tu sehemu iruhusiwi kushuti.
umeambiwa na nani?
Location gani?
Zipo posta. Na nani imepigiwa simu inabidi hapa mtoke. Tunatoka vipi na kibali?
Okay.
Tupunguze vizingiti. Sawa. Kama kifanikiwa basi
Hapo ni pagumu kwa sababu ngoja nikupe mfano huu. Ngoja nikupe mfano huu. Kuna magodown yanaitwa Bongo Maziwa, nadhani mnayajua. Nimeshuti sana pale. Yaani magodown ya serikali. Yana zaidi ya miaka 10, miaka 20 yapo. Hayana shughuli yoyote yanofanyiwa. Kuna walinzi tu pale wanalinda. So sisi tulijiongeza. Tukaona tuna upungufu wa ma warehouse kwa ajili ya kufanya set, kwa ajili ya kushuti na nini. Tukaona yale maeneo yanafaa. Kwa hiyo tukawa tuna shoot pale. End of the day pale tukapigwa marufuku kwamba ile eneo haliwezi kushutia kwa sababu serikali ina matumizi napo. Je, sasa unajiuliza serikali ina matumizi, ile eneo limekaa pale zaidi ya miaka 10. Yaani ni chafu, yaani ni godown, kuna walinzi tu. Hivyo ilishindwa nini? Wakasema kwa kipindi hiki ambapo bado hatujaanza kulifanyia kazi, wasanii wana shida hii, hebu wao wanatoa hata laki mbili mbili, wao wanafanya kazi zao pale. Kuna hii video mimi nilikuwa na shoot ya Mabantu inaitwa Maokoto. Nimekaa na wazo sasa, natamani hii video tuweke mahela mengi ya Tanzania. Tukawaza kupata kibali sasa cha kwenda kusema bwana, tuombeni kibali tutoe photocopy mifano wa hela ya Kitanzania sample ili tushuti kwenye video.
Unaita samples.
Hicho kibali mpaka kije kutoka ni miezi 3
Sasa
Neno maokoto limeshakufa.
kabisa.
naomba Skills na Jose mnisikilize kwenye hili.
Tunachofanya tumefanya nini? Tumetumia mifano ya dola.
Solution ya hili swala niko in two terms.
Umeelewa? Ngoja kwambie kaka nani, kaka Jeff nisikie, changamoto ni nini? Changamoto ni hii. Serikali au wadau bado hawajaamini industry yetu kwamba inaweza kuchangia pato la taifa. That's why unaona support ipo, lakini sio ile. Unaona wasanii, unaona sehemu nyingi tu, hata kwenye movie, kila sehemu yenye ni swala la sanaa, yani support yake labda miaka sasa hivi ndio tunaona kuna support, lakini bado kuna ile tetea maji kwamba inawezekana haiwezekani. Lakini kiuhalisia kama kweli tungekuwa tunasapotiwa kama wenzetu Nigeria, Marekani, wasanii wa Kitanzania tuna uwezo wa kuingiza pato la taifa, tukahesabiwa sisi bungeni kwamba wasanii tunaingiza pato la taifa.
Sasa
I swear to God nakwambia, kwa sababu sasa hivi mziki unalipa.
unapata access kwa mama sasa hivi, nini unatushauri?
Na vingi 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 ambavyo vitu.
Vitatu.
Cha kwanza kabisa ningemwambia tunahitaji sanaa iwe na hela. Yani wasanii wawe na kipato ili waweze kufanya kazi.
Cha kwanza watengeneze miundombinu.
Kwanza. Cha pili, miundombinu ya wasanii kupata, sio tu kupata tu. Unajua mwisho siku, unajua wasanii wetu ilibidi tu mtu a fake life kwa sababu ya kulinda brand na nini. Kimsingi bado game letu linahitaji support kubwa kutoka kwa serikali.
Ile ndio swali langu ambalo lilikimbia mwanzo juzi.
Hakuna
Nilikuuliza muziki wa Tanzania unalipa?
Unalipa
mziki ndo nikakujibu hivi, mziki wa Tanzania unalipa kwa sababu sisi toka tumeingia kwenye mfumo wa ulipaji tofauti na kutegemea show.
Ukajibu unalipa. Aha.
Sasa hivi hatuna muda mrefu nao, tuna kama mwaka mmoja, miaka miwili, na hivi vitu sasa hivi ambavyo vimekuja, kuna hawa watu wa platform sijui Ziki sijui nani nani wamekuja miaka hii ambao wanaweza akakuwekea hela na nini, tofauti na miaka ya tofauti na Nigeria.
Mbona useme mirabaha?
na
Mbona
Ndio hiyo miraba sasa.
kwanza ukisema kwenye swala la mirabaa, unajua madirekta hawahusishwi kwenye mirabaa.
Ndio mnazungumzia sana kwa ujumla. Ngoja kuelekeze, umeona Nigeria, umeona Nigeria, umeona Nigeria.
madirekta wanajisajili?
Nigeria msanii anaweza akatoa hata milioni 60 akashuti video, ana uhakika ndani ya miezi 3 ile hela ikarudi kupitia digital platform only.
La tatu ambao utamwambia Mheshimiwa Rais,
La tatu ni kutupa urahisi wewe wa kupata, kutupa urahisi wa kupata vibali kufanya kazi zetu. Kwa mfano, naamini kabisa kama lile godown tungepewa, kwa tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana vya set na nini na nini. Sababu sasa hivi mtu kama msanii kama Diamond Platnumz unaenda kumshuti kwenye godown ambalo sijui nikwambieje, yani ni mieyusho.
Lakini
Msanii atoka Nigeria akuja Tanzania anataka kushuti video ya set, unaenda kumshuti kwenye ligofu ambalo yani ungaunga mwana. Sasa yeye mwenyewe anashangaa, anasema sasa Tanzania production mbona bado iko nyuma sana, mnakosa warehouse. Mimi star nakuja location go down na kalia libox, nasubiri kushutiwa, tunakuza au tunabomoa? Aya, kaja Chris Brown anataka kushuti kwenye set, unampeleka wapi? Tanzania iwe niambie, unampeleka wapi?
Subiri.
Aya, kaja Wizkid anataka kushuti video yake ya set Davido, unampeleka wapi? Ah, kwambia nakupa dola 100,000, nataka video ya set, nataka nini, unampeleka wapi?
ndio kitu.
kwa kumbe sehemu ipo ila hakuna ridhaa.
Hakuna. Unaambiwa kuna vitu maalum vinaweza vifanyike vya kiserikali sawa, lakini ukiangalia ile jengo lina zaidi ya miaka mpaka sehemu nyingine inabomoka.
Sasa
Kwa nini? Kipindi ambacho wanasubiria, hebu tuachie wasanii kwa kipindi hiki.
Unaizungumziaje situation ya wale waliolalamika kuwekwa kwenye category alafu hakupewa mshindi kwa sababu kamati ilisema hawana vigezo, hawadeserve, wakati nyinyi wenyewe hamkujipendekeza kwenye category?
Unajua kuna msemo huwa unatumikaga, wanasema mkubwa akosei na akikosea kuna namna unamstiri, si ndio? Kiukweli ule mfumo tusiwe waongo. Wewe Baghdad mwenyewe nishakupigia sana simu kwamba bwana tuna mimi najisubmit, mbona haitaki? Nadhani patakuwa pana shida hiyo. Nikapewa mpaka namba ya mtu wa kule akanielekeza, lakini ilishindikana. I don't know palikuwa pana shida gani. Kwa kipengele kwa cha directors, sio kwamba hatukupeleka kazi zetu. Tulikuwa tunafanya na kufanya na kufanya, lakini mwisho siku pakawa na tatizo, sijui la kiufundi, sijui la nini, hatujui. Ikawa ilishindwa.
inakataa, inarejea.
Ilishindwa ku accept kazi zetu. Na sio mimi tu, kuna answer. Tuwasiliana sasa, mwisho wa siku muda umeisha, hatuna cha kufanya. Nao wenyewe baadaye wakaagree kweli kuna tatizo hilo. Wale ambao walipitisha sijui walitumia njia gani, muda gani, walifanya nini hatujui. Wa cancel wale naweza nikasema ni wako sawa, kwa sababu ukiangalia zile kazi hazina vigezo za kuchukua tuzo ile, kwa sababu ni kazi ambazo cha kwanza zipo chini ya viwango, kazi zote pale. Hivyo.
Uliona ile comment?
Niliona.
Ya Jose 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 mara tatu.
Mwambie tu unataka kumwambia.
Mimi sema
Mwambie unataka kumwambia.
Comment ipi hiyo?
iye bana Jose Jose
Yote.
Jose ni nani?
Jose. Yaani sijui, lakini ilikuwa andikwa Instagram. Ilinishtua.
Dakika moja, no, manager. Manager.
Hapo lazima apokee simu, lakini itakatika tu.
Manager.
Utamwambia
Nakutumia teaser, na shoot kipindi hapa, nakutumia teaser.
ukimaliza tu kuna wewe.
Nimeelewa kwa nini Roma alisema ile kuguswa. Jamani bana. What happened na
Ikisema tuli natumia neno la kiuni sana. Hakai sehemu moja. Hata kati tumeshoot, akati ratiba zake.
ratiba Yeah.
Kwa hiyo hata kati tunashoot ile video, yeye kwa kutoka Nairobi, akaenda Dodoma, akaja Dar. Tukashoot, kesho yake akaondoka. Akaenda Nairobi. So nimeweza kuedit. No, akwenda Nairobi. Alienda Ufaransa, aliondoka kabisa Afrika. Akakaa kama wiki tatu. Akaenda Nairobi ndo aje Dar. So wakati anakuja Dar ndo ikawa imeplaniwa ile video itoke. Kwa meneja akaja ofisini hapa nikamwonyesha videos na nini. Meneja yeye akaipenda. Ilikuwa fast cut, haikuwa fine. Meneja akaipenda nini na nini, hapa kuna internet, hapa aka upload. Mimi nilikuwa niko nimetoka, yeye ana play. Nilikuwa kuna watu nawasimamia huko, nilikuwa na ujenzi. Pale mama chama aka upload nini, baadaye sana narudi huku ndani, meneja ameondoka bwana, amesema tutawasiliana. Ilikuwa usiku, akuja usiku. Ah, okay, sasa sikujua nini kimeendelea. Sababu nilimwacha na kijana wangu hapa. Okay, sasa nikajua labda amekuwa kwenye simu na nini hivyo. Baadaye kama saa umefika usiku saa 8, Rose sasa ndo amefika Dodoma, sababu alikuwa aje Dar, kwake Dodoma. Dodoma ndo ana review video, mbona hivi? Ndo akaanza kutoa zile lawama. Ndo baadaye kumuelewesha madam, hii ni first cut, haikuwa final na nini. Ah, okay, kwa hiyo sasa voice note zikawa sijui sasa nani alisambaza voice note ya I don't know. Sababu ile voice note manager yeye ndo alinitumia. Rose alitumia manager, manager akanitumia mimi. Nilitumwa kama saa 8 usiku hivi. Lakini saa 12 nikapata link ya kufanya interview, zile voice note zimelink na nini, watu wamezipata hivi. Sasa kufika mpaka saa 2 asubuhi video ina 500,000 sijui. Kwa ilikuwa ni ngumu kuishusha.
Wewe kwa tayari alisha boost kitu fulani
Aisha boost na nini. Lakini so
Kwa haikuwa strategy ya kwamba labda mtafuta
ya kiuchumi.
no, haikuwa muziki wa injili huko haunaga strategy ya.
tension imekufanya utoke kwa Rose uende kwa Martha.
No, Rose nafanya kazi.
Okay.
Ya, nafanya kazi.
Alielewa ulichomuelekeza.
Alielewa okay. Sababu Rose sio kama sijafanya hii ndo kazi ya kwanza, no. Chapa naye kazi nyuma, anajua kazi yangu.
Anajua unapokuwa.
Anajua. Ingekuwa sijafanya naye kazi, ningemstress sana. Lakini anajua. Mara kuna mdada Mnigeria alikuja alifanya collab tukashoot naye. Akaniambia siko da, ila nikija da tutamalizia, sababu ana na video zake tatu kutoka kushoot naye, kisha nilipa half half yote.
Na nasikia mnalipa vizuri Bongo Flava.
Yeah, hana shida kwenye. Yaani gospel wanalipa vizuri, hawana shida.
Budget
Yeah, yani Rose ukimwambia anakuambia okay, kwenye milioni 7 napata nini? Akamwambia okay sawa nakulipa. Masa ndo kabisa. Akwambia napata nini kwenye
watu watatu ambao uliamua kuwapunguza baada ya kupata changamoto hapa katikati. Kuna changamoto ya serikali ulipitia, alafu kuna washikaji ukawapunguza kwa sababu uliona nao walikupunguza wakati unapitia hiyo changamoto.
huko Baghdad umeenda deep sana tuiongelee sababu ni no, kwa sababu unajua huwezi kumweka public adui yako.
Hilo ndo jambo, kwa sababu kuna sehemu ni sawa. Okay, watu wanataka kujifunza, watu wanataka kujifunza. Hatutaki umtaje jina.
Kujifunza ni hili kwamba kwenye maisha kuna kupanda na kushuka, kuna tambalale la kimwinuko kidogo. Hiyo ndio tafsiri ya maisha. Na pia kwenye maisha jua kabisa hauko peke yako.
Boma ni mahali wanapoishi watu wenye utamaduni, mila na desturi sawa.
Watu hao hukubaliana kutokukubaliana hadi atakapopatikana bingwa wa boma katika siku 365 na robo. Katika boma, mabingwa hualika mabingwa wenzao kuja bomani kubadilishana maarifa ya mambo mbalimbali, huku wakila, wakinywa na kufurahia nafasi yao kwenye uso wa dunia. Karibu kwenye Boma la Mabingwa. Boma la Mabingwa.